Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Klabu ya Simba imeamua kuweka nguvu nyingi kwa mashabiki wake baada ya kuanzisha kampeni rasmi ya kushangilia kwa pamoja wakitumia msemo wa Yes We Can ambao ulipendwa kutumiwa na aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Akizungumza na waandishi wa habari Januari 8, afisa habari wa klabu hiyo Haji Manara amewasihi mashabiki wote wajitokeze kwa wingi uwanjani na katika kushangilia kwao waimbe wimbo huo kwa pamoja Yes We Can kama ambavyo Obama alikuwa akifanya.
Niliwaambia leo na launch Yes We Can. Yes We Can. Yes, yes we can. Yes we can. Yes we can. Yes we can. This is Simba. This is Simba. Eh? Sogeze hivi. Hapo.
Manara ameongeza kwamba katika mchezo huo wa Jumamosi hatakaa katika viti vya jukwaa la VIP, badala yake atakuwa pamoja na mashabiki kwenye majukwaa mengine ya mashabiki aweze kushangilia kwa nguvu.
Na kwenda kule nitaungana kule kwenye kidedea kule kwenye vurugu za Ubungo Terminal za sijui matawi ya Temeke kule. Naongoza mwenyewe jopo la ushangiliaji wa watu 60,000 kuhanikiza Simba ipate matokeo Dar es Salaam. Na tutashangilia kwa style ya Yes we can. Yes we can. Ndiyo hanikizo la kwanza hilo. Nchi itasimama, uwanja utasisimka. Nataka hiyo kuanzia saa 10 mpaka 12 jioni, nchi nzima imesimama. Hakuna shughuli nyingine inafanyika. Production zote zinasimama kwanza. Mwanamume anacheza. Yes.
Msemo huo wa Yes We Can Obama alikuwa akiutumia wakati wa kampeni zake mwaka 2008 na hata alipoingia madarakani mwaka 2009 akaongoza kwa vipindi viwili hadi 2017 alipompisha rais wa sasa Donald Trump.